Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu, na Mungu akubariki sana kwa kusikiliza, kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuangalia, kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Naamini kwamba unabarikiwa na mafundisho haya, lakini leo pia tutakwenda kujifunza kichwa kingine ambacho kinasema hili ndio tatizo lako kubwa. Hili ndio tatizo lako kubwa. Na Roho Mtakatifu akakuhudumia katika jina la Yesu na akupe neema ya kugeuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wafalme wa Kwanza 22, 22 6 mpaka 8. Wafalme wa Kwanza 22 6 mpaka 8. Ndipo mfalme wa Israeli akakusanya pamoja manabii kama watu 400. Akawaambia, je, niende juu ya Ramoth Gilead kuupiga vita au ninyamaze? Wakasema, kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. 7. Lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana? Hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? 8. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema ila mabaya. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivyo. Narudia tena, Wafalme wa Kwanza 22 6 mpaka 8. Ndipo mfalme wa Israeli akakusanya pamoja manabii kama watu 400, kama watu 400. Akawaambia, je, niende juu ya Ramoth Gilead kupiga vita au ninyamaze? Wakasema, kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. 7. Lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? 8. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema ila mabaya. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivyo, asiseme hivyo. Kumbuka tunajifunza kichwa chenye ujumbe unasema kwamba hili ndio tatizo lako, na Roho Mtakatifu akuhudumie katika jina la Yesu. Na baada ya mafundisho haya, Roho Mtakatifu akakuwezesha kufanya maamuzi sahihi katika jina la Yesu. Tunaona habari za Yehoshafati pamoja na mfalme wa Israeli, pamoja na mfalme wa Israeli wakati walipokuwa wanataka kwenda vitani, maadui walipokuwa wameinuka kinyume na Israeli, kinyume na Israeli, wafalme wawili wakaungana. Wakati huo Israeli ilikuwa imegawanyika, kukuwa na Yuda na Israeli, Yuda na Israeli, na Yuda ilikuwa inatawaliwa na Yehoshafati. Wakawa wameungana na huyu mfalme wa Israeli kwa lengo la kwenda kupigana vita kwa pamoja. Lakini kabla ya kwenda vitani, walitaka neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu, walitaka neno kutoka kwa manabii. Walikuwepo manabii 400 ambao wote walikusanywa wakatoa unabii juu ya hiyo vita. Mfalme alipouliza kwamba je, tuende juu ya Ramoth Gilead kuupiga vita, hao manabii wote kwa pamoja wakasema uende. Wakasema kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme, atautia mkononi mwa mfalme. Lakini Yehoshafati inavyoonyesha kwamba Yehoshafati alikuwa na roho wa Mungu, ni kama vile alikuwa na wasiwasi na huo nabii. Kumbuka manabii walikuwa 400, manabii 400 wote wakasema kwea, kwa maana Mungu ataitia hiyo Shamu mikononi mwako. Sema kwea, kwea, maana Mungu atawatia maadui mikononi mwako. Manabii 400 wote wakasema, wakatoa unabii unaofanana, unabii unaofanana kwamba nenda kwenye vita, hakika utashinda, maana Mungu atawatia maadui zako chini ya mkono, chini ya mkono wako. Lakini Yehoshafati alikuwa alidoubt, akawa na wasiwasi, akasema hayupo nabii mwingine hapa, hayupo nabii mwingine hapa, tumuulize jua hili. Mfalme wa Israeli akasema yupo nabii mwingine, lakini tatizo leo nabii mwingine hajawahi kunibashiria mema. Kila anapobashiri huwa ananibashiria mabaya tu. Na ndio maana akasema, lakini Anasema kwamba mfalme akasema kwamba 8 8 hiyo Wafalme wa Pili 22:8 anasema mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja tu ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia. Lakini namchukia. Kwa nini anamchukia? Kwa sababu mbashirii mema. Hambashirii mema ila mabaya. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivyo. La, mfalme asiseme hivyo. La, mfalme asiseme hivyo. Sasa hili ndio tatizo la watu wengi. Watu wengi hawataki kuambiwa ukweli. Watu wengi hawataki kuambiwa ukweli. Na kwa nini hawataki kuambiwa ukweli? Kwa sababu kuna tabia ambazo wanataka kuendelea kuzifanya. Kuna aina ya maisha ambayo wanataka kuendelea nayo. Kuna tabia ambazo hawataki kuachana nayo. Kwa hiyo yanapoguswa maeneo ambayo Mungu anataka wabadilike, hawako tayari kubadilika. Hawako tayari kusikia ukweli. Hawako tayari maeneo yale ambayo wanataka kuendelea kuyafanya yaguswe. Na hivyo mtumishi yoyote yule atakayeinuka na kuanza kufundisha maeneo hayo, kukemea maeneo hayo, wanaanza kumchukia kwa sababu hawako tayari kubadilika. Hawako tayari kuacha hiyo tabia. Na hili na kwamba kumbuka tunajifunza kwamba hili ndio tatizo lako. Wapo watu ambao wana udhaifu fulani. Kuna mambo ambayo wanayafanya ambayo yako kinyume na Mungu anavyotaka. Na wako tayari kuyaacha. Hawako tayari kuyaacha. Wako watu ambao wana tabia ambayo wameikumbatia, hawataki kuachana nayo. Sasa napotokea mtumishi wa Mungu na kuanza kusema na kuzungumzia katika eneo hilo, kuanza kukemea katika hilo eneo, matokeo yake ni kumchukia yule mtumishi wa Mungu, kwa sababu hawako tayari kusikia ukweli. Kusikia ukweli. Hawako tayari kubadilika. Hawako tayari kubadilika. Kumbuka Mungu atasema na wewe kupitia vinywa vya watumishi wa Mungu. Kuna maeneo ambayo unahitaji kuchukua hatua. Kuna maeneo ambayo unahitaji kubadilika. Na Mungu atasema na wewe kupitia neno lake. Mungu atasema na wewe kupitia vinywa vya watumishi wa Mungu. Tatizo la watu wengi hawataki kusikia ukweli. Hawataki kusikia ukweli. Ukiwaambia ukweli ambao unagusa tabia zao ambazo wanazifanya, na kwa sababu hawako tayari kubadilika, hawako tayari kuacha hizo tabia, wanakuja wanakuwa kama mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli alimchukia Mikaya, sio kwa sababu alikuwa anambashiria uongo, kwa sababu alikuwa anambashiria ukweli. Alikuwa anamwambia ukweli ambao mfalme hataki kuusikia. Na ndivyo wako watu wengi hata makanisani. Kuna mambo ya kweli ambayo wanaambiwa, lakini hawako tayari kuyasikia ukweli. Hawako tayari kubadilika. Hawataki maeneo yale ambayo Mungu anataka wabadilike yaguswe. Yaguswe. Mfalme wa Israeli akamchukia Mikaya mwana wa Imla kwa sababu anamwambia ukweli. Na watu wengi hawataki kuambiwa ukweli ambao unaendana na neno la Mungu. Hawataki kuambiwa ukweli ambao unaendana na neno la Mungu. Hawataki kuambiwa ukweli. Kama ambavyo mfalme wa Israeli ambavyo alikuwa hamtaki, anamchukia Mikaya. Na ndivyo wapo watu ambao wako makanisani wanawachukia wakati mwingine watumishi wa Mungu. Sio kwa sababu wanasema uongo, kwa sababu wanasema ukweli ambao unagusa tabia zao ambazo Mungu anataka waziache, ambazo Mungu anataka waziache. Lakini kwa sababu hawako tayari kuacha, hawako tayari kuacha, wanataka kuendelea na hizo tabia, wanataka kuendelea kukumbatia huo udhaifu walionao, hawataki kuachana nao, wanawachukia watumishi wa Mungu. Mfalme wa Israeli akasema, yupo nabii mmoja lakini namchukia kwa sababu hanibashiriagi mema. Hanibashiriagi mema. Kwa nini anasema kwamba habashiri mema? Kwa sababu kile ambacho Mungu anamwambia ndicho ambacho huwa anamwambia. Sasa watu hawataki kusikia kile ambacho kuna watu ambao hawataki kusikia baadhi ya vitu ambavyo Mungu anasema kwa sababu hawako tayari kubadilika. Na hilo ndio tatizo lao kubwa. Na ndio maana inawezekana yupo anaenda kanisani miaka mingi, lakini maisha yake yako vile vile, matendo yake yako vile vile, matendo yake yako vile vile. Maana hata akienda kanisani, atakapoambiwa ukweli Hayuko tayari kubadilika. Anawachukia watumishi wa Mungu. Na wakati mwingine anaweza kuthubutu hata kusema kwamba huyu inawezekana ameambiwa juu ya tabia zangu, ameambiwa juu ya maisha yangu, kwa sababu hayupo tayari kubadilika. Hayupo tayari kubadilika. Na hata kama ameambiwa juu ya maisha yako, hata kama ni kweli, hata kama mtumishi wa Mungu ameambiwa juu ya matumishi yako, je, anachokisoma ni neno la Mungu au anasema maneno yake? Maadamu ni neno la Mungu, lazima uwe tayari kubadilika, lazima uwe tayari kugeuka. Tatizo la watu wengi hawako tayari kugeuka. Tatizo la watu wengi hawako tayari kusikia ukweli. Tatizo la watu wengi hawako tayari kuacha baadhi ya tabia ambazo ni chukizo mbele za Mungu. Hawako tayari. Na hivyo mtumishi yoyote atakayeinuka na kugusa maeneo ambayo hawataki kubadilika, wanamchukia kama mfalme wa Israeli alivyomchukia Mikaya mwana wa Imla. Alimchukia kwa sababu anamwambia ukweli. Watu hawataki kuambiwa ukweli, hawataki kuambiwa ukweli ambao unaendana na neno la Mungu, ambao unaendana na neno la Mungu, ambao unaendana na neno la Mungu. Kila wakati neno la Mungu linapofundishwa linalenga kutubadilisha, na Mungu anatazamia kwamba tunaposikia maneno ya Mungu tuchukue hatua. Mfalme wa Israeli akasema, ninamchukia Mikaya kwa sababu huwa hanibashirii mema ila mabaya. Nakumbuka kwamba hayo ambayo mfalme nabii Mikaya alikuwa anamtabiria ni yale ambayo Mungu alikuwa anamwambia, kwamba kile ambacho Mungu alikuwa anamwambia nabii Mikaya ndicho ambacho alikuwa anamwambia mfalme. Lakini kwa sababu kilikuwa anapingana na vile ambavyo mfalme anatazamia kusikia, yeye anatazamia kusikia mema, hata hataki kusikia kile ambacho Mungu anasema ambacho kinapingana na vile ambavyo yeye anafanya. Hakuwa tayari kumsikiliza, hakuwa tayari kugeuka, hakuwa tayari kubadilika. Ndugu, kama unataka kufika mbali, ukubali kuambiwa ukweli, ukubali kuambiwa ukweli. Kama usipokubali kuambiwa ukweli, kama usipokubali kugeuka, kama usipokubali kugeuka na kuishi sawasawa na neno la Mungu linavyosema, hautafika popote. Mwisho wako utakuwa ni mbaya. Tatizo lako kubwa, hauko tayari kuambiwa ukweli, hauko tayari kubadilika. Kuna tabia ambazo umezihalalisha kwenye maisha yako, na hata neno la Mungu linapofundishwa bado nabaki na msimamo huo huo. Unaendelea, unapotoka hapo kwenye baada ya kufundishwa, unaendelea kufanya vile vile kama ulivyokuwa unafanya awali. Na Mungu anasikitika kwa sababu neno la Mungu lipo kwa ajili ya kuponya. Neno la Mungu linaweza kutuhekimisha. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, lafaa kwenye mafundisho. Neno la Mungu linatakiwa kutuhekimisha. Neno la Mungu ni kwa ajili ya kutuonya. Neno la Mungu ni kwa ajili ya kuturekebisha. Usipokubali kurekebishwa na neno la Mungu, usipoonywa na neno la Mungu, hakuna yoyote anayeweza kukusaidia. Hakuna yoyote anayeweza kukusaidia. Mungu anachohitaji kutoka kwetu, tunaposikia maneno ya Mungu ambayo yanagusa maeneo ambayo tunahitaji kuchukua hatua, tuweze kuchukua hatua. Tatizo lako hutaki kuambiwa ukweli. Tatizo lako hutaki, hauko tayari kubadilika. Tatizo lako hutaki kusikia ukweli. Unataka watu ambao wanakudanganya danganya, wanakudanganya danganya kama manabii 400 walivyokuwa wanamdanganya mfalme waweze kwamba kwe kwe kwe, lakini kumbe pepo wa uongo alikuwa amewaingia wale manabii. Maana tunaposoma kwenye Wafalme wa Kwanza 22 20 mpaka 23, tunasoma jinsi ambavyo pepo wa uongo aliwaingia manabii 400 wakabashiri uongo, wakabashiri uongo, wakabashiri uongo. Lakini nabii Mikaya alikuwa ni mkweli siku zote. Kile kitu ambacho Mungu alikuwa anamwambia ndicho alichokuwa anasema. Lakini kwa sababu mfalme alikuwa hayuko tayari kusikia ukweli, alikuwa hayuko tayari kubadilika, alimchukia Mikaya. Na mfalme Yehoshafati akasema, la, mfalme usifanye hivyo, la, mfalme asiseme hivyo. Roho Mtakatifu akusaidie unapoambiwa ukweli. Roho Mtakatifu akuwezeshe kuweza kubadilika, kuweza kuchukua hatua, kuweza kuchukua hatua. Neno la Mungu likuhekimishe, neno la Mungu likuonye na uonyeke, neno la Mungu likufanye kuwa mzuri zaidi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Hiyo roho ya kutokubali kubadilika na ikuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hiyo roho ya kutokubali kuambiwa ukweli na iondoke ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akuumbie moyo safi unaokubali kukusikia ukweli, unaokubali kubadilika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.